Na utaonekana uko noma sana. Si ndio? Yes, and that's what we want. Unajua hii propaganda, fitina, fake news iko kwa hizi mitandao, tutamaliza na ukweli ambayo inaonekana na tumewaandikia hapo kwa maneno ya delivery ya chama. Si namna hiyo? Mtu akikueleza maneno ya elimu, nafungua page mara moja. Namwambia maneno iko hapa. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapo kwa kilimo unafungua page ya walimu, maneno imefanyika ndio hii. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tumewaomba ya kwamba tujenge chama from the grassroots. Kwa sababu tunataka kuwapatia nafasi pia ya kuongoza chama na kutupangia viongozi pale mashinani, watu ambao wanakubaliwa na wananchi watusaidie kuendesha chama ya UDA. Tumekubaliana? Mimi ningependa kusema hivi nikimalizia. Chama ya UDA hatutaki decent. Yule unashindana na yeye si adui yako. Mkenya ule wa chama ingine sio adui yako. They are just our competitors. Si ndio? Ni competitors wetu. Na wale baada ya uchaguzi tutaishi pamoja nchi moja. We want to live together. Wewe baada ya wewe kushindana na mwenzako kwa UDA, baada ya uchaguzi tutapaki wanachama wa chama moja. We must learn to tolerate one another. We must learn to be patient with one another. Especially, wacha niseme nikiwa hapa, especially nimetembea sehemu nyingi, unafika kwa mkutano, especially kiongozi mama anasimama, anapigiwa kelele na wanaume hapo chini. Please. Wewe ni mwanaume wa aina gani unapigia kelele mama? Tafuta mwanaume mwenzako uende upigie kelele. Please. Sikizeni. Tuko na viongozi wachache wa kina mama. Na tuko na viongozi wachache wa kina mama kwa sababu saa zingine siasa inakuwa na fujo mingi mpaka kina mama wanaogopa. So we must stop the prejudice against women. Women are as good leaders as everybody else. So please, tafadhali. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na pia mimi nataka nieleze pia kina mama. Kwa sababu saa zingine kina mama wanadharau wamama wenzao. Sasa tayari mko na shida, mnadharauliwa na wanaume. Alafu mnakuja kuongezea ingine, mnajidharau wenyewe. Sasa mtapona namna gani jameni? So please, nyinyi kina mama msikie. Please. You know? Na saa zingine unajua nyinyi ndio mnachochea wanaume kudharau wanawake. So nawaomba tuwe na ni chama ya nidhamu, ya heshima. Heshima si utumwa.